Akasema, akamwambia binadamu, sasa itawale dunia na vitu vyote vilivyomo. Ehe, sasa niitawaleje mi dunia? Hii dunia nitaitawalaje? Hii dunia hasa unaitawalaje? Una behave namna gani? Mtu intelligent, umepewa intelligence, Mungu kakugawia kidogo ka intelligence yako kakupa. Sasa haya ka intelligence unakatumiaje katika ulimwengu huu aliokuambia utawale huu? Unakatumiaje haka intelligence? Unakakatumia kwa kucreate. Namna nyingine unakuwa kama mbuzi tu, unakatumia na kwa wewe vile vile kuwa ni muumbaji na wewe ni mtendaji. Sisi hatuumbi kama Mungu, sisi hatuna uwezo wa Mwenyezi Mungu anaosema anao Mwenyezi Mungu, na bila shaka anao wa kusema jua kuwa likawa, maji kuwa yakawa, hewa kuwa ikawa. Sisi hatuna uwezo huu wa kusema maji kuwa yakawa, hatuna. Sisi tukitaka nyumba hatusemi nyumba kuwa ikawa. Yote haya ni matunda ya kazi. Haya mambo tunayoita maendeleo haya ya binadamu yanayomfanya binadamu tofauti na samaki na nzi na mbuzi na ng'ombe na simba. Haya yanayomfanya tofauti, yote haya ni matunda ya kazi, kwa sababu kama binadamu akufanya kazi atakuwa sawa sawa na mbuzi tu basi. Hakuna contribution yake isipokuwa kutembea hivi, anakwenda anakuta tunda liko mahala analichukua. Kazi yake itakuwa ni hilo, kulichuma na kulila basi. Lakini dunia itabaki namna ile ile kama alivyoiumba Mungu, haiwezi kubadilishwa. Inabadilishwa kwa kazi. Na kumbe kazi ni balaa, hasa kwa mawazo ya wasomi. Wana mawazo ya kwamba kazi ni balaa. Sasa alafu educated msomi anasema kazi ni balaa, na jitihada yake ya kusoma ni kuepukana na kazi.